Siende akaambia one time bibi yake.
Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitakaa na bibi yangu.
Hakuna mwanaume aende round mbili.
Hata kwake atakaa one time, sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one time, bibi ako na mwanaume mwingine bishop.
Kila mwanaume lazima aende round.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Na nyinyi waulize wa mama, tulisema raundi ni ngapi?
Raundi.
Na nyinyi utamu mtu anasikia akiwa nje ama ndani?
Anaringa na bibi yake.
Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you.
Men are dogs and everything, but let me find you near my dog.
Bas. Anasema unaona bibi yangu yuko hapa.
William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri.
Nafikiri alikuwa anaona mimi sijakuja na bibi yangu.
I cannot believe what Kimani Ichung'wah has just said. He has said that Pastor Dorcas Gachagua, that is the wife of Rigathi Gachagua, is having a clear affair outside marriage with another man.
Mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem?
Acha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa.
Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani?
Frustrated Kimani Ichung'wah ameona it is not enough ya kutusi Rigathi Gachagua. Ameanza kuingilia boma ya Rigathi Gachagua akiclaim ya kwamba ati bibi ya Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas, ati anaenda na bishop fulani, ati ako na secret affair na bishop fulani. Kimani Ichung'wah, tunakwambia wewe uko na kichwa mbaya sana.
Usilete kombe kwanza kwa demu wangu manze, I say usinilete.
Akiamuka kwa kitanda na bibi yake,
Utamu iko mtu akiwa ndani ama nje. Mnapenda utamu ama hamtaki?
Ati hakuna kuingiza na kutoa, mnaingiza inakaa ndani.
I push it in. She start to shout.
Eh?
Dr. Ringding.
Eh?
You're terrible.
Oh my goodness.
Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi nne waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja.
Tafadhali mimi naomba nyinyi mnisaidie, huyu mtu atakuja kuniumiza. Huyu mtu ananipeleka kama gari ya miraa ama baiskeli ya kuibiwa.
Kama gari ya miraa.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
Hata wanasema sijui kazi.
Ukisikia mtu anakuambia kazi ni kama yule mtu unapatanga na bibi yako. Anakuambia hapana, huyu bibi ni kazini yangu.
Wakwende kabisa.
Soprano, Mr. Yes Sir.
Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze, na we cannot hand over to people hawana mpango.
Sisi kama jamii ya Mulembe tutaanza kutafutana mandugu kwa mandugu kabla tuende kutafuta makuzo.
Nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote?
Ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today.
Tuko na wajuaji wadogo pale wako na kisirani kidogo, lakini watakutana na mimi.
Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana.
You have no plan to do anything.
Wameharibu uchumi na wataki tuzungumze. Lazima tutasema.
Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko.
Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi, kazi ambayo ulipata ndio kazi.
Nitawamalizia pale kando wao watu.
Na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment.
Yule anaitwa Mr. Moneybags anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya.
Inawezekanaje kwa mwezi mmoja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100?
Wakwende kabisa.
Huyu Soprano anaenda na 100 million every week.
Mtu hata akitembea unaangalia ni kama hana hope. Ukiangalia ile ni sura ya kukua rais, hata wewe angalia kwa macho.
Na hao wabunge wenu na gavana hapa wanaendelea kupigia Kasongo makofi na kumwabudu kama ni Mungu.
Uchukue hii kichwa ya Farouk Kibet uvalishe ule wa Munyoro, ule mtu ya masuti. Ule mtu ya masuti atakuwa mwenda wazimu kwa sababu akili ya Farouk mingi mwili yake haiwezi kabeba.
Wewe unafuata amri.
Ni kama uchukue radio uconnect kwa transformer ya moto ya 11 kilowatt.
Eh? Oh my goodness.
Usilete kombe kwanza kwa demu wangu manze, I say usinilete.
Eh? Umeshindwa na kupull down Rigathi Gachagua mpaka umeanza kuingilia bibi yake. Eh? Kimani Kimanogo, tunakwambia namna hii, wewe enda kwanza uchunguze bibi yako before uongeleza wengine.
We know that you are frustrated because your efforts, they are all in futility. Ulikuwa unataka Rigathi aende akachome makaa. Sasa hii wewe ndio unaenda kuchoma makaa. Hata sijui umeshikiliwa na nini. Nimesikia watu wamechukua.
Wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme hai kazi. Sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Alafu wakija kwa Wamasai waseme, oh, unajua mimi hata ukiangalia mapu yangu mimi ni shemeji yenyu. Na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga hiyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time, one time, kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one time, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapo Pule. Si bishop wewe Pule unajua iko mabishop wengine wakora? Si wako wengine? Hatunajiita hapa pastor, pastor wa nani? Tunakujua kwa sura na tunajua vitendo ya usiku na ya mchana.
Watu wa Kikuyu constituency, mko wapi? Makofi. Jamaa, after going all around insulting Rigathi Gachagua, initiating impeachment of Rigathi Gachagua, eh? Today amekuwa akisema ati oh, bibi ya Rigathi Gachagua ati anaenda na bishop fulani. Kimani Ichung'wah. It is time. And asanteni sana watu wa Kikuyu constituency. Recall this man called Kimani Ichung'wah. Wacha aende nyumbani. Ndio ajue you are the bosses. Erastus Ethekon. I know by tomorrow you will receive those signatures. That people of Kikuyu, they want to recall their MP from that office. Ndo waheshimu watu. Ndo ukiongea mahali, uheshimu watu. Kimani Ichung'wah.
Hata propaganda inahitaji akili kidogo. Wewe mkabila, wewe muongo, wewe mtu ya chuki, wewe mtu ya uchochezi, hata hii uongo yako weka akili tu kidogo, hata kama yako sio mingi, weka akili kidogo, uongo iambatane na ile mambo unasema jana, leo na kesho. Kweli si kweli? Si ukidanganyana leo useme ni William Ruto, hata kesho kumbuka jana nilisema ni William Ruto. Ukienda Amerika rudia ni William, ikae ukweli. Alafu unaambia watu wamechoma maduka, wamepora. Na nimeuliza mawakili wetu wa Kikuyu waende kotini wasaidie wale wameshikwa kwa kupora maduka. Sasa kama ni William Ruto alipanga, kama ni Kithure Kindiki alipanga, kama ni Moses Kuria alipanga, kama ni Kimani Ichung'wah alipanga, kwa nini unawekea wakora ya William Ruto na Kindiki wakili kama sio wakora yako?
The diaspora, they are so integrated, wanakaa kila mtu wanakaa kama sisi tunataka tukae hapa wa Kenya bila ukabila. Sasa wewe unapeleka ukabila, you are exporting your bad manners from here. Shame on you.
Nawaomba tuendelee kuishi na umoja kama Wakenya hapa Kajiado.
You have seen since I came here, they are all in panic. I had Musalia accusing me that I have exported tribalism to America. Because I'm simply talking to my people. One, whom do they want me to talk to? Si yeye akuja ongea na watu yao.